Habari za muda mtazamaji, karibu sana katika updates ya kile ambacho kinaendelea kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili huko nchini Uingereza aliyefariki dunia siku ya jana akiwa na umri wa miaka 96. Na sasa hivi kinachoendelea ni taratibu na mipango za kuaga mwili pamoja na mazishi. Mimi ni Amedeus Somi, ungana nami. Taarifa zinasema mwili wake utaagwa katika ukumbi wa Westminster baada ya jeneza lake kurudi mjini London. Mwili wa malkia utalazwa katika ukumbi wa Westminster kwa takribani siku 4 kabla ya mazishi yake ili kuruhusu raia wa Uingereza kutazama mwili wake na kuaga. Ukumbi huo ndio wa zamani zaidi ikilinganishwa na kumbi nyingine za Westminster katika serikali ya Uingereza. Mtu wa mwisho wa familia ya ufalme huo kuwekwa katika hali hiyo ilikuwa ni mama yake mzazi Malkia. Ilikuwa ni mwaka 2002 wakati zaidi ya watu 200,000 walipanga foleni kutazama jeneza lake. Jeneza la Malkia litawekwa katika eneo la juu linalojulikana kama Catafalque chini ya dari lililojengwa kwa mbao. Kila kona ya eneo hilo litalindwa na wanajeshi kutoka vitengo vyake wanaohudumia familia ya kifalme. Baada ya hapo atasafirishwa hadi katika ukumbi wa Westminster kutoka kasri la Buckingham katika msafara utakaokuwa ukiendeshwa pole pole wakiambatana na gwaride la kijeshi la familia ya kifalme. Watu wataweza kutazama msafara huo wakati utakapokuwa ukipita barabarani, huku skrini kubwa zikionyesha matukio hayo zinatarajiwa kuwekwa katika bustani za kifalme. Jeneza lake litafunikwa kifalme na litakapowasili Westminster litawekewa taji la kifalme linalofahamika kama orbi na fimbo pamoja na bendera. Mara tu jeneza hilo litakapowekwa ndani ya ukumbi huo, ibada fupi itafanyika. Baadaye raia wote wataruhusiwa kuingia. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi.